Mimi ni katibu wa wafuga nyuki.
Kwa hiyo wewe mizinga yako ni ya hivi?
Mizinga yangu nimetengeneza si katika standard lakini ni ya kisasa kidogo.
Kwa mwaka unavuna tani ngapi?
Navuna wastani kama mwaka nilipata debe 60.
Debe 60. Kwenye mizinga mingapi?
Mizinga nina mizinga kama 200 na nina mizinga 300, lakini si yote tunayovuna. Utaratibu navuna iliyojaza.
Umesema una mizinga 200?
300.
300. Ukitumia hii hapo ungetakuwa umepata
Da.
madumu mangapi?
Ningetumia ningepata madumu 300 na Kwa hiyo
300. Mzinga huu mmoja unatoa dumu moja.
Kwa hiyo ningepata
Sasa wewe una mizinga 200 unapata madumu 60.
60.
Yaani ni sawa sawa na mizinga hivi 60.
Kwa hiyo niko chini kabisa.
Na dumu moja unauza shilingi ngapi?
Wastani mwaka huu tulikuwa tunauza ya Masego kwa kilo shilingi 3000.
Kilo shilingi 3000.
3000.
Kwa hivyo ulipata kilo ngapi?
Nimeuza tu jumla kama milioni 4 hivi.
Kama milioni 4. Mtoto ameenda shule.
Watoto wameenda shule, nimehemea na chakula.
Naona sasa hii ndio aina ya uchumi ambao tunataka kujenga. Kwa hiyo tukizungumza tunazungumza mambo kama haya. Kama mfugaji mmoja huyu kapata milioni 4, hawezi kuwa maskini.
Na katika maisha yangu sijalima tumbaku kabisa.
Ukimwambia huyu mzee Ukimwambia huyu mzee alipie bima ya afya ya familia yake shilingi milioni 1 atatoa. Ukimwambia alipie ada shilingi milioni 1 atatoa. Uhakika wa chakula kwenye familia yake milioni 1 atanunua chakula cha kutosha wakati kiko bei ya chini. This is the kind of economy we want to build. Tukiwaeleza hamuelewi. Ndio problem. Hamuelewi kwa sababu nyie mnachonga sasa hivi mizinga 600. Vipi mizinga ingekuwa 60,000? Ni watu wangapi tungeweza kuwapa ukombozi kama hawa watu?
Amen.
Ni watu wangapi tungewakomboa?
Wengi.
Ni hivyo tu, yani it's just a simple factor yani ambayo hamwezi kuielewa na ma PhD yenu shindaga mimi kuelewa saa nyingine. Ndio maana saa nyingine wale kina nani, sitaki kuwataja majina, darasa la 7 kule bungeni wako wanasema bora sisi darasa la 7 kuliko hao waliosoma. Maanake we are becoming a disgrace to the society badala ya kuwa msaada kwa jamii. Sababu sasa sisi tuliosoma tuna faida gani? Una degree 4 5, kama huwezi kuelewa na kutekeleza kitu kidogo kama hiki tu, uchumi tu wa kufuga nyuki. Yaani uchumi wa kufuga nyuki. Kama huyu mzee amepata milioni 4 mwaka huu. Kama tungekuwa nao hivi hapa mkoa wa Tabora, mkoa na watu zaidi ya milioni 2.5. Kama tungekuwa nao watu milioni 1 tu wenye mizinga. Imagine uchumi wake ni kiasi gani? Milioni 1, kila mmoja akipata milioni 1 nyingine. Acha milioni 4 za mzee nyingi sana. Kila mmoja akapata 1 million. Alafu ni watu milioni 1. Ni shilingi ngapi hiyo? It's a trillion. Umeiona eh? Ni trilioni 1 hiyo. Watu milioni 1 wanahitaji mizinga milioni 1. Si ndio? Hatuwezi kuiwekeza yote leo, lakini kama tungeanza mwaka huu 100,000, mwaka huu tungeanza uwekezaji mizinga 100,000, mwakani 100,000, mwaka kesho kutwa 100,000, haiishi, inakuwepo tu. Kila mwaka wanavuna, kila mwaka wanavuna. Maana yake baada ya miaka 5 6, kama kweli tunawekeza, tungekuwa na mizinga hata 500,000. Baada ya miaka 10 tayari huo uchumi, wewe uendi tena kuwagawia mizinga, wanachonga wenyewe kwa sababu wameshaona faida. Kwa hivyo sisi kama serikali jukumu letu ni kutia chachu watu waone kwamba hii kitu kina faida. Kwa hivyo kama mzee amepata milioni 4, mzee alipata ngapi?
Hata milioni 3.
Milioni 3. Umeona? Hii ndio tunachokiongea. Yaani we are not talking about rocket science. Ama neurosurgery, kupasua ubongo. Yaani sio kitu kigumu sana. Yaani ni kitu kirahisi tu. Yaani kwamba tunatengeneza ushirika, tukishatengeneza ushirika, tunapeleka mizinga 500 kwenye ushirika. Ushirika una watu kati ya 50 mpaka 70. Ndio maelekezo yangu. Nisema kila kikundi kimoja kiwe na watu kati ya 50 mpaka 70. Kwa hiyo kila kikundi kama mkiweka ratio kila mfugaji apate mizinga 100, manake mnapeleka mizinga yenu 500. Ukipeleka mizinga 500, kikundi hicho unaachana nacho. Unaenda kikundi kingine. Unakuwa navyo vingi ambavyo unavijua. Hata katibu tawala akikaa pale ofisini ana uwezo wa kujua kwenye mkoa wangu nina vikundi 200 na anawajua na anaweza akawajua kwa majina. Unaweka system ya kompyuta tu.
Unawajua hawa wafugaji wako wangapi kijiji fulani, wilaya fulani, ushirika fulani, una jina fulani. Mwaka huu tunatarajia kupata asali kiasi kadhaa. Kwa hivyo anaweza akajua kwamba kwenye mkoa wetu mwaka huu tunaweza tukazalisha tani kadhaa za asali. Simple. Such a simple economy, lakini hatuelewi, hatutekelezi.
Natekeleza.
Sasa leo mimi nitoa huko nilikokuwa, nijua nakuja kukabidhi mizinga mingi. Kumbe mizinga 1000 tu. Just 1000. Na nataka nitoe tamko kusitisha, hamna kuvuna magamba hayo sijui ya miti ili kutengeneza mizinga. Nataka nipige marufuku. Lakini napigaje marufuku sasa kama wananchi bado wanaendelea kutumia hiyo na ndio inawasaidia kiuchumi, kama hatuja supply hii mipya? Itakuwa kiongozi mpumbavu. Watakuuliza, ni kama leo useme hakuna kukata miti kwa ajili ya kuni au mkaa, hujawapa mbadala, wanakulaje? Tunashindwa kuzuia. Sasa leo nataka nizuie, sitaki mizinga ya magome. Nazuiaje? Sijawapa mbadala. Lakini tungekuwa tuna mbadala, ningetoa tamko kwamba hakuna tena kutumia mizinga ya magome ili kuihifadhi miti, kwa sababu hiyo miti ndio hiyo hiyo ambayo wanaitegemea kupata hao nyuki wapate makazi yao na waweze kupata hiyo asali. Kwa mimi nawapongeza sana.
Shukrani.
Leo tumewaongeza mia ngapi?
500.
500. Mnagawana mingapi mingapi?
Tumeweka na wastani, tunataka wigo utanuke 20 20 ili watu wengi tuongeze wanachama.
20 20. Kwa hiyo mtaongeza wanachama. Sio kwamba kutoka kuna vurugu za kisiasa sasa. Too much politics.
Hapana, sisi hiyo hatuna. Si jumuiya ni ya muda mrefu, tuna utaratibu wetu ambao tuna vikao vyetu vinavyokubaliana watu kukopesha.
Eh?
Tena tunataka tuangalie watu ambao wana idea.
Na mnapeana mizinga bure ama mnakopeshana?
Ukweli ni kwamba tumearifiwa mizinga, sasa hatujajua tunapewaje na chuo hapa.
Basi nyie mna chama, mna vikao.
Ndio inakuwa ni vigumu.
Kwa sababu mimi niwape ushauri.
Ndio.
Mkipeana bure wengine watadharau.
Hauta.
Utajua ni kitu cha bure, si ndio?
Sawa.
Ni bora mkatoa kamchango kidogo. Kila anayechukua anachangia mfuko wa kikundi.
Sawa. Vizuri.
Si ndio?
Sawa.
Yaani anayetaka kujiunga anachangia kidogo ndo anapewa mizinga yake.
Sawa. Sawa.
Hawezi kununua lakini anachangia kidogo.
Hamna. Sawa. Inapendeza.
Ile pesa inakuwa kwenye mfuko, alafu hiyo pesa mtakuja mtatumia kununua mizinga mingine, mnaongezeana.
Mingine. Sawa kabisa.
Umeelewa? Ndio maana ya ushirika. Watu lazima wawe responsible.
Sawa.
Nothing comes for free. Hakuna kitu cha bure.
Vizuri.
Watu wachangie hata kidogo ili wazoee. Kwa sababu sasa kama wewe umepata milioni 3, si wewe unaweza kununua mizinga yako mingine? Ndio maana leo unao 200, si ndio?
Ah, kabisa.
Lakini leo tunakupa ya bure. Badala ya wewe kuchukua hii mizinga ya bure alafu ukatulia ukarelax, kwa nini kwenye chama chenu kila anayechukua mizinga asirudishe pesa kwenye ushirika?
Sawa.
Alafu ile pesa inunue mizinga mingine ili mtu akitaka kuingia anachangia, anapewa mizinga. Nyie mnanunua mizinga, mnaleta, mtu anachangia, kwa kikundi kinakuwa.
Tunaendelea. Sawa. Tunatanuka. Sawa.
Si ndio? Haya, asanteni.
Shukrani.
Mheshimiwa Waziri alikuwa
Hongereni sana.
Asante.
na neno la shukrani.